Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika sekta ya elimu, nikianza na elimu msingi, Halmashauri ya Wilaya Songea ina jumla ya shule za msingi 75. Katika hizo shule 73 ni za serikali na shule 2 ni shule zisizomilikiwa na serikali, lakini pia tunavyo vituo vya shule shikizi 5. Na katika vituo vya shule shikizi 5, ujenzi wa madarasa 19 unaendelea na jumla ya kiasi cha shilingi milioni 380 zimepokelewa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa haya 19 katika shule shikizi. Kila darasa ni kiasi cha shilingi milioni 20. Hali ya utekelezaji katika hizi shule zote shikizi 5, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba madarasa yote 19 yako katika hatua ya upauaji pamoja na kazi zote zinazoendelea kwa pamoja, ikiwa ni pamoja na kupiga plasta pamoja na kufiksi yale madirisha zinaitwa grili. Kazi hizo zote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa zinakwenda kwa pamoja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Wilaya Songea ina jumla ya shule zipatazo 21 za sekondari. Kati ya hizo shule 16 ni za serikali na shule 5 ni shule zinazomilikiwa na watu binafsi. Mapokezi ya fedha katika hizi shule zote 16, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zimepokea fedha na kiasi cha shilingi milioni 920 zimepokelewa kutekeleza ujenzi wa vyumba vya madarasa 46 katika shule za sekondari. Hali ya utekelezaji tumegawa katika makundi makubwa matatu. Tunayo shule ya sekondari Mpitimbi ambayo baada ya hapa utaiona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hii ina utekelezaji wa vyumba viwili vya madarasa na wako katika hatua ya ukamilishaji. Kwa maana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mambo yatakwenda kama yalivyo na ndivyo tunavyotarajia, mwisho wa wiki hii au mwanzo wa wiki ijayo tutakabidhi madarasa haya. Lakini kundi la pili ni kundi la shule 7 za sekondari. Na hizi shule 7 za sekondari zina jumla ya vyumba 17. Vyumba hivi vyote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa vimeshaezekwa kwa mabati, na kazi ya kupiga plasta ndani na nje, kushindilia vifusi ndani ya madarasa, kazi hizi zote zinaendelea. Na kundi la tatu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kundi lenye jumla ya shule 8. Shule hizi 8 zina vyumba 27 vya madarasa na ujenzi kwa sasa upo katika hatua ya upauaji kwa maana ya kupiga kenchi, na moja kati ya shule ambazo tunazizungumzia katika kundi la shule 8 ni shule hii tulipo sasa, kwamba ziko katika hatua ya upigaji kenchi kama unavyoona.
Baba, mimi kwa kweli hii nimeipenda. Yale ya kurekebisha, sema tu mimi zege huwa halilali na mnizoee hivyo hivyo, lakini bado hayapunguzi kiwango kile ambacho mimi kinanitia moyo. Kwa hiyo mkurugenzi pamoja na management yako muendelee hivyo, ila ule ushauri wa kitaalamu nao muangalie kwa mapema zaidi. Zile shule ambazo bado zenyewe hazijafikia ngazi hii zikajifunze kurekebika. Haya ya approaches nayo kwangu ni ya muhimu mno, kwa sababu watoto, na sio tu watoto, mpaka walimu, sio kwamba wote wanatembea kwa miguu yao miwili. Kwa hiyo ni lazima tuweke mazingira ambayo yanasapoti watu wote kuweza kuifikia miundombinu ambayo inawekezwa na serikali kupitia kodi za wananchi.